Ni wazo kubwa sana ambalo Rais kaliona, lakini na wewe ukaliunga mkono kuweza kulisimamia pamoja na watendaji wako, kwa sababu ukikamilika mradi huu basi Zanzibar itapiga hatua sana. Tutaingiza pesa nyingi, lakini tutaingiza watalii wengi, kwa hivyo ni amani itazidi kuwepo, alimradi tutapata fedha za kutosha.
Wamekuja huku kwa kumwamini Mheshimiwa Rais wetu, kawaita na kweli wamekuja, Mheshimiwa Waziri na wewe pia mdau mkubwa. Kwa hivyo kisiwa kuinvest hivi tukitangaza Zanzibar kimataifa na kwa vyumba bei zake, ukiangalia Maldives wanavyojenga hawa na kama Maldives sasa hivi vyumba vinazunguka kule kwenye bahari.
Mwelekeo huo unakwenda sambamba na Dira ya Maendeleo 2050 ya Zanzibar inayohamasisha utalii wa kiwango cha juu na wenye tija na mpango wa maendeleo 2021-2026 unavyoelekeza kujenga uchumi shindani, viwanda na maendeleo ya watu. Serikali iliamua kuvikodisha visiwa hivyo ambavyo vina vivutio vikubwa kwa uwekezaji wenye thamani utakaotumia rasilimali ndogo ya ardhi ya visiwa na kuingiza fedha nyingi za kigeni, high end investment, pamoja na kuzalisha ajira nchini sambamba na utunzaji wa mazingira.
Almost maeneo ya uwekezaji tunawekea macho sana kuhakikisha kwamba yanabaki salama, na tumpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuwekea uhuru huu na kututengenezea Zanzibar mpya ambayo sasa ina manufaa makubwa maradufu ya kule tulikotoka.
Neema ziendelee.